Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Seda Nasor ambaye nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Muhammad Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia apokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi watatu, akisisitiza ushirikiano baina ya Tanzania na nchi hizo. Japan yatoa zaidi ya shilingi trilioni 10 kuchochea maendeleo ya Tanzania. Na katika habari za kimataifa, Iran ya mnyonga aliyekutwa na hatia ya kuwa jasusi wa Israel.
Naam, karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuanzie kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan apokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi watatu wanaowakilisha nchi zao Tanzania. Taarifa hiyo inasomwa na Goodluck Msola.
Hafla hiyo imefanyika siku ya Jumatano katika Ikulu ya Chamwino iliyopo mkoani Dodoma. Mabalozi hao ni Balozi Mteule wa Jamhuri ya Sudani hapa nchini Mohamed Abdalla Abdelhameed Ahmed, Balozi Mteule wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Algeria hapa nchini Ghalib Zermane na Balozi Mteule wa Hispania hapa nchini Paloma Sela Robles. Akizungumza mara baada ya hafla hiyo, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Cosato David Chumi amesema katika mazungumzo yake na mabalozi hao wamezungumza masuala mbalimbali yakiwemo ushirikiano katika uwekezaji pamoja na biashara na utalii. Aidha, amemuomba balozi wa Sudani asaidie wanafunzi wa Tanzania waliokuwa wanasoma nchini Sudani, lakini baada ya kutokea mapigano walilazimika kukatisha masomo yao waweze kupata nyaraka zao zitakazowezesha kuendelea na masomo yao hapa nchini, huku akieleza kuwa Rais Dr. Samia anaunga mkono juhudi za AU katika kuhakikisha Sudani inakuwa na amani. Aidha, Rais Dr. Samia mbali na kuishukuru serikali ya Algeria, pia ameeleza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano na nchi hiyo hasa katika sekta ya nishati na kilimo, huku akishukuru serikali ya Uhispania na kusisitiza ushirikiano katika sekta ya utalii.
Katika mazungumzo na balozi aliyewasilisha hati zake kutoka ufalme wa Hispania, Mheshimiwa Rais ameshukuru serikali ya Hispania, lakini pia amesisitiza kushirikiana na hasa katika sekta ya utalii ambapo katika kipindi cha mwaka mmoja watalii wameongezeka takriban 7,000. Haya ni matokeo chanya ya Royal Tour, ni matokeo chanya ya Amazing Tanzania. Ongezeko la utalii ambao ni matokeo ya Royal Tour na Amazing Tanzania, kwa sababu katika 2023 tulikuwa tunapokea watalii takriban 24,000 kutoka Hispania, lakini kufikia 2024 ndani ya mwaka mmoja tu wamefika 31,000 na zaidi, kwa maana ongezeko la watalii 7,000. Haya ni matokeo ya Royal Tour, ni matokeo ya Amazing Tanzania. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais katika mazungumzo ameonyesha nia yake ya vijana wetu kwa kushirikiana na serikali ya Hispania kuanza mafunzo kwa ajili ya kuimarisha kufahamu lugha ya Hispania kwa sababu watalii wanakuja kwa wingi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa maendeleo katika sekta ya elimu ndio mkombozi wa mafanikio ya taifa lolote duniani. Rachel Chacha anatueleza zaidi.
Amesema kwa kutambua hilo, uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan uliamua kuwekeza katika sekta hiyo ili kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanapata elimu bora katika ngazi zote. Amesema hayo wakati alipozungumza na wanafunzi na walimu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Lucas Maria iliyopo Ruangwa mkoani Lindi wakati wa hafla ya kuwapongeza wanafunzi wa kidato cha sita waliofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa iliyofanyika mwaka 2025.
Elimu nchini ndio mkombozi wetu. Elimu nchini ndio maendeleo ya taifa hili. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwekeza kikamilifu kwenye utoaji wa elimu hapa nchini kwa ajili ya watoto wa Tanzania. Nyie mlioko shuleni na wale ambao wanaendelea kuja, waje wakijua kwamba tuna maeneo muhimu ya kuwaelimisha. Watapata elimu iliyo bora, imara, itakayowapa maarifa na ujuzi ili muweze kukabiliana na changamoto mbalimbali. Changamoto hizi ziko za kijamii, ziko za kifamilia, lakini pia kwa mambo ya kiuchumi pia, na kwamba kila mmoja aone kwamba uko umuhimu wa mtoto wa Tanzania kwenda shule.
Amesema kuwa serikali ya awamu ya sita imefanya maboresho ya mitaala kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya kiuchumi yaliyopo duniani ikiwemo mahitaji makubwa ya ajira kwa vijana.
Serikali imeshafanya maboresho ya mitaala yake kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya kiuchumi yaliyoko duniani, mahitaji makubwa ya ajira kwa vijana wa Tanzania. Mabadiliko haya yameifanya sasa mitaala yetu itakayofundishwa shuleni, kila mwanafunzi akimaliza elimu anao uwezo wa kutumia mazingira alimo na taaluma aliyo nayo kuyafanya mazingira haya kuyabadilisha kuwa ya kiuchumi. Na serikali imeweka mipango mbalimbali kuunga mkono jitihada zozote zilizofanywa na yeyote yule ambaye amemaliza elimu na anataka pia kuanza shughuli zake binafsi.
Akisoma matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka 2025, makamu mkuu wa shule hiyo Amon Chalamila amesema shule hiyo ilisajili wanafunzi 188 ambapo wote walifanya mtihani na wanafunzi 90 walipata daraja la kwanza, wanafunzi 95 walipata daraja la pili, wanafunzi watatu walipata daraja la tatu na hakuna mwanafunzi aliyepata daraja la 4 na 0, na kwamba ufaulu huo ni sawa na GPA ya 2.34.
Mwaka 2023 ambao tulikuwa mwaka wa kwanza kushiriki mtihani wa taifa kwa kidato cha sita, tulisajili wanafunzi 146 na waliofanya mtihani ni wanafunzi wote 146. Wanafunzi waliofanikiwa kupata daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 32, waliofanikiwa kupata daraja la pili walikuwa wanafunzi 85, waliofanikiwa kupata daraja la tatu walikuwa wanafunzi 29. Daraja la nne hakuwa na mwanafunzi na daraja la sifuri pia hakuwa na wanafunzi, hivyo kupata GPA ya 2.8379. Mwaka 2024 tulisajili wanafunzi 104 na pia walifanya wote mtihani. Daraja la kwanza walikuwa 52, daraja la pili 47 na daraja la tatu wanafunzi watano, hivyo kuwa na ufaulu wa GPA ya 2.3974. Mwaka 2025, yaani mwaka huu mwezi wa tano, tulisajili wanafunzi 188 na wanafunzi wote 188 walifanya mtihani. Wanafunzi 90 walipata daraja la kwanza, wanafunzi 95 walipata daraja la pili na wanafunzi watatu walipata daraja la tatu. Daraja la nne hakukuwa na mwanafunzi na daraja la sifuri hakukuwa na mwanafunzi.
Chama cha ACT Wazalendo kiwatangazia wagombea wake wawili wa nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa upande wa Tanzania bara na visiwani, huku kwa upande wa bara chama hicho kikipitisha jina la aliyekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi Luhaga Mpina, na upande wa Zanzibar wakimtangaza mwenyekiti wa chama hicho Othman Masoud Othman. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
ACT Wazalendo imeyatangaza majina hayo baada ya kukamilika kwa uchaguzi wake wa ndani uliofanyika kupitia mkutano mkuu wa chama hicho ulioketiwa jijini Dar es Salaam, ambapo kupitia kwa kiongozi wa chama hicho Dorothy Semu, ambaye awali alitangazwa kukiwakilisha chama hicho katika kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo amesema kwa sasa amejiondoa katika nafasi hiyo ya kuwania urais kumpisha Luhaga Mpina na mgombea mwingine mwenye sifa kutokana na fursa walizonazo wagombea hao.
Kama kiongozi wa chama, ni jukumu langu mimi kuhakikisha kwamba ndoto na malengo makubwa ya taasisi yanafikiwa, hasa kwa wakati huu tuliokuwa nao wa uchaguzi mkuu, uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Na tunafahamu katika wiki kadhaa kumekuwa na matukio mengi na makubwa ya kisiasa, ikiwemo chama chetu kupokea wanachama wenye sifa mbalimbali ambazo ni muhimu kuzitambua na kuzitumia wakati tunauendea uchaguzi na katika nafasi mbalimbali za kiuchaguzi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa ACT Wazalendo Masud Othman Masoud pamoja na kiongozi mstaafu wa ACT Zitto Kabwe wamesisitiza nidhamu na umoja katika kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika hapo baadaye, huku akieleza mchango ambao utaletwa na mwanachama mpya Luhaga Mpina.
Na wanazuoni watafiti Kuanzia leo waanze kushika kalamu zao. Miezi mitatu inayokuja inakwenda kuzibadili siasa za Tanzania moja kwa moja. Tunakwenda kwenye miezi mitatu migumu sana, lakini ni miezi mitatu ya kurejesha heshima ya kura ya Tanzania.
Awali akizungumza kwa niaba ya msajili wa vyama vya siasa nchini, msajili msaidizi wa vyama vya siasa Sisti Nyahoza amekitaka chama cha ACT kuwa miongoni mwa vyama vya siasa vitakavyoongoza kufanya kampeni za kistaarabu bila kuvunja kanuni na sheria za vyama vya siasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni kufuatilia jinsi ambavyo vyama vya siasa vinatekeleza katiba yetu, katiba ya nchi yetu, sheria ya vyama vya siasa, katiba zenu na kanuni ambazo mmejiwekea. Kwa hiyo sisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunashukuru mmetualika, lakini ni wajibu wetu kuja hapa kuangalia jinsi gani mnazingatia hizo sheria nilizozisema katika kutekeleza jukumu hili la leo la kuweza kuwapata wagombea wa kushiriki uchaguzi. Vile vile ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunawapongeza kwa uamuzi wenu wa kushiriki uchaguzi wa Oktoba mwaka huu, kwa sababu kushiriki uchaguzi ni hiari.
Hatua ya Mpina kutangazwa kuwania nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha ACT inakuja ikiwa ni siku chache baada ya kada huyo wa zamani wa Chama cha Mapinduzi kukatwa katika mchakato wa majina ya kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo la Kisesa.
Moto ambao chanzo chake bado hakijafahamika umeteketeza karakana iliyopo mtaa wa Mkoani, kata ya Kalangalala katika halmashauri ya manispaa ya Geita. Kutoka Geita, Joel Maduka ametuandalia taarifa zaidi.
Kamanda wa Jeshi la Uokoaji mkoa wa Geita, Mrakibu Mwandamizi Amisi Shabani Dawa, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa uchunguzi wa kubaini chanzo cha moto huo bado unaendelea.
Yeye anasema chanzo bado, kwa sababu muda wa kazi ulikuwa bado ni saa 12 na dakika 42. Kwa maana yake ofisi ilikuwa haijafunguliwa. Sasa hatujajua kama ni hujuma au kuna kitu kingine. Kwa hiyo kwa sasa hatujaweza kusema kwa sababu mwenyewe anasema ofisi alikuwa hajafungua, lakini tukio lile, eneo lile likatokea moto, akiwa anawezekana mtu amepita na kishungi cha sigara au whatever na kitu kingine, kwa hatujajua ni nini, lakini anasema ofisi ilikuwa haijafunguliwa. Kwa hiyo askari wetu sasa hivi ninachoeleza wako kazini kwa ajili ya uchunguzi kuona moto ule umesababishwa na nini ili kusababisha ule moto kutokea. Kwa hiyo nadhani tutatoa taarifa kama baada ya siku mbili hivi tutakuwa na majibu ya eneo hilo. Rai kwa kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunawashauri wananchi, moja, wazingatie maelekezo ambayo tunawapa kupitia kwa askari wetu ambao wanafanya ukaguzi kila siku. Moto umeanza, unapambana nao, tuarifu sisi tufike kwa wakati, kwa sababu mara nyingine wanasemaga sisi tunachelewa, lakini sisi hatuchelewi kwa sababu sisi tunaarifiwa ili tuweze kuwahi.
Kwa upande wake, mmiliki wa karakana hiyo Phineas Aloisi amesema kuwa moto huo umeteketeza mali mbalimbali zikiwemo masofa na mitungi ya rangi iliyokuwa ikitumika kwa kazi ya upuliziaji kwenye vitanda.
Hizi compressor za kupulizia hewa, yaani kupulizia rangi, ndo ambao ulishika moto ukalipuka, ndo chanzo cha moto kikawa hapo sasa. Ila kwa kusema tu yani haijulikani chanzo cha moto ni nini, la sisi tunahisi labda ni watu au ni moto tu umetokea ghafla, lakini ni hivyo. Makadirio ya chini siwezi kuwa na nani sana, lakini tuseme kwa sababu kulikuwa na vitu vingi vya watu, kuna furniture zimeshatengenezwa, kuna makabati, kuna masofa pia. Na sasa thamani kama 18 inacheza humo.
Baadhi ya wananchi waliokuwepo katika eneo hilo wameelezea jinsi moto huo ulivyoleta taharuki na athari kwenye maeneo ya jirani ikiwemo maduka na viwanja vya jirani.
Mimi nilikuwa nimelala nyumbani, ni majirani tu Wasamaria wema waliona moto wakanipigia simu kwamba panateketea dukani kwangu, na mimi ndo nikakimbia. Nikafika eneo la tukio nikakuta watu wanaokoa na vingine vya kwangu vya nje viliungua, ila dukani ndani moto haujaingia. Ila miundombinu imeharibiwa sana na nyaya za umeme zote zimeteketea na moto.
Waka, lakini chanzo kabisa mimi mwenyewe sikifahamu, ila tumepata tu changamoto kubwa.
Hata hofu niliyokuwa nayo asubuhi ilikuwa ni kali sana, kwa sababu sisi wenyewe ndio tulikuwa walengwa wa kwanza. Kuna uwezekano mkubwa ya kuwa tungekuwa tumefia ndani, lakini tunamshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwema kwetu na hata sasa tupo hai.
Jeshi la Zimamoto limewataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya majanga ya moto kwa kuhakikisha vifaa vinavyoweza kusababisha moto vinatunzwa vizuri na kuwa na vifaa vya kuzimia moto katika maeneo yao ya makazi.
Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Mashariki kwa kushirikiana na Kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam wamewataka Watanzania kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu bila kushiriki vitendo vya uvunjifu wa amani na kuwataka viongozi wa dini kuendelea kuliombea taifa amani na utulivu. Mwisho Mapeo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa ibada ya kuweka wakfu kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki, ushirika wa Kitunda, askofu wa kanisa Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam, Askofu Jackson Sostenes Jackson amesema ni muhimu kwa waumini kutambua kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na kwamba taifa linapaswa kuvuka salama katika kipindi hicho chote. Aidha, Askofu Sostenes pamoja na kuwataka waumini pia kuyaweka maisha yao wakfu kwa ajili ya Mungu, amesisitiza viongozi kutenda haki, kuwa na moyo wa uzalendo pamoja na hofu ya Mungu ili taifa liendelee kuwa salama.
Muhimu kutambua kwamba mwaka wetu ambao tuko nao 2025 ni mwaka wa uchaguzi wa kitaifa katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo kama kanisa tuna sehemu ya kufanya mambo kadhaa. Kwanza ikiwemo kuombea uchaguzi uweze kuwa usalama, uweze kuwa wa amani, uweze kuwa utulivu, lakini pia uweze kuwa wa haki katika nafasi mbalimbali. Lakini hiyo haitoshi, bali tuwatie moyo pia wagombea mbalimbali, Mungu aweze kutuinulia watu ambao wataongoza taifa hili wenye moyo wa uzalendo, wenye hofu ya Mungu, na kwa ambao wamegombea tuwatie moyo kwamba Mungu awe wa kwanza katika kuongoza kwao, ili katika yote tutakayoyafanya basi Mungu apate kutukuzwa katika taifa hili.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki, ushirika wa Kitunda, Mchungaji Imani Mbukwa amewataka Watanzania kumrejea Mungu kwa kuhakikisha wanafanya ibada na kutenda yote yanayompendeza Mwenyezi Mungu wakati wote, na kwamba hiyo ndiyo dhana ya kuyaweka wakfu maisha yao.
Kwa na sisi tunafuata nyayo za Yesu katika kufanya kazi aliyoifanya, na ndio maana tunafanya yale aliyotuagiza tufanye, kama ambavyo alisema kwamba mimi nalikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, na sisi tumekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, hasa sana katika kudumisha umoja na kuwaimarisha ili wasimame kwenye imani. Ndicho hicho hasa kimetuleta tuwepo katika utumishi huu.
Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwezi Oktoba mwaka huu. Hivyo viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali wameendelea kuhamasisha amani kipindi chote cha uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Serikali imesisitiza kuwa inaendelea kutoa kipaumbele kwa vijana na kutambua nafasi yao muhimu katika maendeleo ya taifa, huku ikiweka mazingira wezeshi ya kisera, mipango na mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuboresha ustawi wao katika nyanja zote. Rachel Chacha anatueleza zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Felista Mdemo, wakati wa uzinduzi wa mradi shirikishi wa kukuza ustawi wa vijana na kuzuia ukatili wa kijinsia nchini UVITA, ambapo imeelezwa kuwa mradi huo unaenda sanjari na juhudi za serikali katika kuimarisha ustawi wa vijana na kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Aidha, ameeleza kwamba mradi huo ni sehemu ya dhamira ya serikali kuhakikisha vijana wanakuwa katika mazingira salama yanayowawezesha kufikia ndoto zao, huku wakielimishwa juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia na namna ya kushiriki katika mapambano dhidi ya vitendo hivyo.
Vijana kupaza sauti zao kwa kuhakikisha unaboresha ustawi wao, kukuza mahusiano yenye afya na kuzuia ukatili wa kijinsia unaoathiri sana maisha ya vijana ili waweze kuwa tegemeo na kiini cha mabadiliko katika jamii. Kwa msingi huo, mradi ni wa muhimu kwa maendeleo ya vijana kwa kuwa utachangia kuimarisha hali ya maisha yao kwenye nyanja mbalimbali za kiafya, kielimu, kiuchumi, pia na kuimarisha mahusiano kati ya vijana na makundi mengine katika jamii.
Kwa Kwa upande wake, Profesa Neema Mori kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema kuwa mradi huo ni wa kipekee kwa sababu unalenga kuimarisha mahusiano yanayolinda mipaka na maadili ya nchi pamoja na kuchochea mabadiliko ya fikra miongoni mwa vijana.
Sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukishirikiana na Chuo Kikuu cha Sussex pamoja na wadau wetu ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja ili kuweza kujenga ustawi wa vijana. Najua vijana tuko hapa ndani, wengine labda hatujapita chuo kikuu, lakini leo tuko chuo kikuu. Kwa hiyo tunawakaribisha ili tuweze kufanya na kufanyia kazi mradi huu na tuweze kuwa bora zaidi kwa kujenga ustawi kwenye maeneo yote ambayo mradi utayaangalia.
Mradi wa UVITA ni matokeo ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Sunset na unatarajiwa kudumu kwa kipindi cha miaka 3. Mradi utahusisha vijana wenye umri kati ya miaka 18 hadi 25 kutoka maeneo ya Wazo Hill, Mbagala na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Jumla ya wananchi 7894 wa vijiji vya Buzinza, Mapingili na kijiji cha Mwamakala kata ya Lyabukande halmashauri ya wilaya Shinyanga wanatarajia kunufaika na upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama na kuweza kupunguza maambukizi ya magonjwa ya mlipuko. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka halmashauri ya wilaya Shinyanga.
Wakizungumzia hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, wakazi wa kata ya Lyabukande wameelezea adha na changamoto walizokuwa wakikumbana nazo wakati wa kutafuta huduma ya maji safi na salama.
Tunashukuru sana kwa huu mradi unapotufikia wakina mama, hasa hasa wakina mama tulikuwa na changamoto, tulikuwa na shida sana katika ya maji, lakini sasa tunaona kilio hicho, Mungu ametusaidia. Mwanzoni tulikuwa tunahangaika tu maji makisima, nayo ikifika kiangazi maji yanakauka, mnaanza tu kuhangaika hivyo hivyo, mara kuchimba kuchimba mpate mkose, hivyo hivyo tu, ilikuwa changamoto ya maji. Na sasa tunamshukuru Mungu.
Watoto walikuwa wanaharisha kwa ajili ya maji yasiyo bora. Tulikuwa tunateseka sana maji, na tumepoteza ndugu zetu wengi sana kwa ajili ya makisima. Sasa hivi tunakunywa maji safi. Wakina mama tuna shangwe na vigelegele, tumetwisha ndoo kichwani. Kwa sasa tunabeba maji kwa mikono kwa kutojali serikali. Serikali ikatuona kwamba wakina mama tunateseka sana, ikatuletea mradi wa maji. Mpaka leo hii tunachota maji kwa mikono tu, kwa kubeba kwa mikono.
Awali akisoma taarifa ya ujenzi wa mradi wa maji katika vijiji vya Buzinza, Mwamakala, Liagiti, Mapingili na upanuzi wa mradi wa maji kijiji cha Kimandaguli awamu ya kwanza, meneja wa RUWASA wilaya ya Shinyanga Mhandisi Emaeli Nkopi amesema mradi huo utagharimu gharama ya shilingi bilioni 1.4.
Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi huu ni kutoa huduma ya maji kwa wananchi wa vijiji vya Buzinza, Mapingili na sehemu ya kijiji cha Mwamakala wanaokadiriwa kuwa zaidi ya watu 7894. Gharama ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mkataba wa ujenzi wa mradi huu uliingiwa tarehe 15 mwezi wa 3 2024 na ujenzi ulianza tarehe 24 mwezi wa 5 2024 na utakamilika tarehe 23 mwezi wa 10 2025. Unajengwa na mkandarasi Harlem Construction Company. Mradi huu unahusisha ujenzi wa ofteki mbili, vituo 15 vya kuchotea maji, matangi mawili ya maji yenye ujazo wa lita 100,000 kila mmoja kwenye mnara wa mita 12 katika kijiji cha Mapingili na mita 15 katika kijiji cha Buzinza.
Akizungumza mara baada ya kukagua mradi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 Ismaili Ali Usi amesema mradi huo umekidhi viwango na amewataka wananchi kulinda na kutunza miundombinu ya maji ili iweze kudumu na kutoa huduma kwa muda mrefu.
Mimi nataka niwahakikishie mambo matatu. Jambo la kwanza, niwahakikishie kwamba mradi umetekelezwa katika viwango vya hali ya juu. Mradi umetekelezwa kwa kuzingatia sifa na mahitaji ya wananchi. Ombi langu wananchi mliopo hapa, twendeni tukaitunze miundombinu hii ya maji safi na salama. Tunatambua maji haya yatapita ndani ya maeneo yetu, ndani ya mitaa yetu. Wapo ambao watabeza maendeleo haya. Niwaombe wengi wenu mlio wengi, nendeni mkasimamie ulinzi wa kutosha, nendeni mkasimamie maeneo yote ambayo miundombinu ya maji imepita, basi munaenda kuhakikisha usalama katika maeneo hayo.
Nikiripoti kutoka katika kata ya Lyabukande, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo Wa TVE.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sada Nasor, tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Japan yatoa zaidi ya shilingi trilioni 10 kuchochea maendeleo ya Tanzania.